Watu wangu wa Chelsea, najua sasa mmefurahi sana, yani ile kufurahia, piga win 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 win. Hey, kuwa fan wa Chelsea sasa ni kitu kingine tamu sana by the way. Anyway, nilikuwa nafikiria Brentford watanishikia Chelsea kwa namna fulani. My prediction ilikuwa hiyo game itakuwa tricky sana kwa Chelsea, lakini by the way Chelsea walijituma sana. Congratulations, na wakaweza kuipiga timu ya Brentford 2-1. So kuna kitu nilikuwa naangalia zile ratings za wachezaji wa timu ya Chelsea. By the way, hakuna mchezaji ambaye alikuwa na rating ya chini ya 7. Nilikuwa naangalia 7.5. Kila mtu alikuwa more than 7.5 hizo rating za wachezaji. Goalkeeper Robert Sanchez alikuwa na rating ya 8.5. Imagine 8.5, kumaanisha kazi ambayo alipiga jana ilikuwa ni moto zaidi ya pasi. Alafu pia Malo Gusto alikuwa na rating ya 7.7. Mchezaji Tosin Adarabioyo alikuwa na rating ya 7.6. Alafu Levi Colwill alikuwa na 7.2, ndio ilikuwa chini kidogo kwa angalau. Cucurella pia alikuwa na rating ya 7.3. Alafu Moises Caicedo rating ya 8.0. Enzo Fernandez rating ya 7.8. Alafu Noni Madueke pia alikuwa na rating ya 8.0. Alafu Cole Palmer 7.9. Mchezaji Sancho 7.8. Nicolas Jackson alikuwa na 8.0. Hii rating unajua inakwambia kwamba hawa wachezaji wote walikuwa wanajituma, ni bidii walikuwa wanatia noma sana. Chelsea wako vizuri. Alafu jana pia niliona kocha wao anaitwa Enzo Maresca. Enzo Maresca anasema bado ligi. Anasema ile bao waliconcede ya mwisho yenye Bryan Mbeumo alifunga, alikuwa anasema hiyo bao inaonyesha kwamba they are not title contenders. I don't know. Kocha anatupima lakini sawa tu. Chelsea anyway, congratulations. I hope mambo itawaendea vizuri kabisa. Arsenal tunakuja. We are only 6 points behind Liverpool and only 4 points behind Chelsea. Hizo ni points kidogo sana. Mechi mbili tukishinda mfululizo hivi tunaingia top of the table sisi kama watu wa Arsenal. Ama ni aje?